Niombe sana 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 na niwasihi tujipange vizuri kuhakikisha swala hili la ukatili wa watoto tunalitokomeza kwa haraka iwezekanavyo. Sote tunafahamu kwamba kampeni hii imeweka malengo ya kuondokana na ukatili. Takwimu za 2023 kwa mkoa wetu zimeonyesha ukatili uliotokea yako matukio zaidi ya 206 kati ya mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8 mwaka 2023. Mwaka huu 2024, kati ya mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8 2024 yako matukio 104. Yako mambo mawili. La kwanza, kuna jitihada kubwa zimefanywa na wananchi pamoja na jeshi letu la polisi, ndio maana matukio yanapungua. La pili, inawezekana jamii mnayafumbia matatizo na kuyalea na kuyaficha, na hivyo kutokuyafikisha kwenye vyombo vyetu vya dola. Ni wasihi sana. Kama ni hoja ya kwanza, napongeza sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri mnazozifanya. Lakini kama ni hoja ya pili ya jamii kuyafumbia masuala ya ukatili wa watoto wetu, ni jambo la aibu, ni jambo ambalo kila mpenda amani, mpenda maendeleo, mpenda watoto wetu, ni vyema tukajitokeza kupaza sauti kukemea kitendo kama hicho. Wako watu wanafanya jitihada za kuficha maovu kama hayo. Kila mara mtoto anapigwa, mtoto ananyanyaswa, jamii inaona, majirani wanasikia, lakini tunakaa kimya. Mtoto wa mwenzio ni mwanao. Kwa ni vizuri tukahakikisha ile misingi yetu ya zamani ya jamii kuwajibika kwa pamoja katika malezi ya watoto wetu, tukaiendeleza, tukaiamsha, na kila mmoja wetu akatimiza wajibu wake. Nyinyi mashahidi, watu wa siku nyingi, ilikuwa ukimwona mtoto anacheza saa 12:30 unamuuliza ni mtoto wa nani mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani. Ukimwona mtoto hajaenda shule unauliza wewe ni mtoto wa nani, kwa nini mpaka sasa hujaenda shule? Ukimwona mtoto ameenda dukani, baada ya kwenda dukani na kurudi nyumbani akapitiliza kuzurura, jamii tulikuwa tunawajibika kwa pamoja kuhakikisha tunachukua hatua kwa yule mtoto pamoja na ile familia ambako yule mtoto analelewa.